Yes, moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka Tanzania ni kuhusiana na mwenendo wa mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambayo imekuwa ikiwakutanisha Young Africans na Simba Sports Club katika mchezo wa raundi ya pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Sasa kuanzia jana jioni kulikuwa na sintofahamu ambayo ilianza kuzuka na wengi wakihisi kwamba pengine kutokana na sintofahamu hiyo basi pengine mchezo huo hautoweza kufanikiwa kufanyika, kwa sababu moja ya changamoto iliyojitokeza ni kwamba wakati Young Africans walienda kufanya mazoezi ya mwisho waliweza kubaini kwamba pichi ya uwanja huo ilikuwa haiko vizuri sana kutokana na mvua ambazo zimenyesha, na walikuwa wakijaribu kurudisha mipira, walikuwa wakijaribu kuangalia namna tope lilivyo pale, na kwa mujibu wa meneja wa Young Africans Walter Harrison alionyesha kabisa namna ambavyo pichi ile ilivyo, na akiwa na wauliza waandishi wa habari kwamba je, kwa wewe unavyotazama pichi hii unaona kabisa ni sehemu sahihi ya kuchezea mchezo muhimu kama wa derby, hali ambayo ilipelekea mashabiki wa Yanga kuhisi kwamba pengine mchezo huo hawatakubali kwenda kucheza. Lakini wakati hayo yanaendelea, tulikuwa tukisubiri taarifa kutoka kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuona kwamba je, wao kama Bodi ya Ligi nini wanakiona, nini ambacho wanakiamua na nini mustakabali wa mchezo huo. Good news ni kwamba tayari Bodi ya Ligi imeweza kutoa taarifa kuhusiana na mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na wakisema kwamba mchezo bado uko pale pale. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans uko pale pale na majira ya saa 12 kamili za jioni, basi kipute kitaanza, huku wakiwataka mashabiki ambao hawana tiketi watulie nyumbani ili waweze kufuatilia mchezo huo kupitia runinga na mitandao mingine ya kijamii. Lakini kuhusiana na uwepo wa mchezo huo, bila shaka mchezo huo upo na utachezwa majira hayo ya saa 12 kamili za jioni kwa saa ya Afrika Mashariki, ikiwa ni sehemu ya kwenda kutamatisha mbio hizi za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa 2025 2026. Lakini kwa upande wa Yanga pia hawajatoa tamko lolote kusema kwamba hawatacheza ama la. Tumeona wamefanya mazoezi ya mwisho na nafikiri maandalizi mengine yanaendelea, na ikifika mishale ya saa 12 basi tutaona Young Africans kama wataingiza timu ama la. Lakini kwa mujibu wa Bodi ya Ligi mchezo uko pale pale, kwa hiyo tusubiri kwa hamu kutazama dakika 90 za derby hiyo ya Kariakoo. Nani ataibuka na ushindi? Nani ataondoka na alama tatu? Tuandike maoni kwenye comment section, sawa kubonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro Media.